ALLY Mayay huyu, ALLY Mayay huyu ambaye, yes, ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa mashindano, aliwahi kuniambia kipindi ukiwa unacheza, anasema kwao, na juzi nilithibitisha hiyo kwa sababu nilifanya mahojiano na mashabiki kitazama pale Bongo FM Instagram, alisema kwao kipindi wanacheza ni aheri ukose ubingwa lakini umfunge mtani.
Tembele.
Yaani aheri swala la ubingwa likupite. Yaani ubingwa yani na ndio ambacho Simba wamekizungumza juzi mashabiki kwamba aheri wangekosa ubingwa lakini mechi wangeshinda.
Litazungumzika.
Ndo dabi itakufa kama mpaka leo hii karne ya 21 watu wana hiyo mentality.
Na hiyo mentality inaletwa kwa sababu ya dabi. Yaani nikwambie ni aheri wewe kwenye mazingira ya kawaida ni aheri wewe umshinde mpinzani wako tu, alafu mambo mengine mtaongea. Wanasema kwamba hata kipindi ambacho Simba alikuwa mtawalia kwenye ligi kuu misimu minne mfululizo akiwa bora sana, Yanga hakuwahi kupoteza hivi.
Yanga hakupoteza.
Ni kwa sababu gani?
Sasa nani alionekana bora katika hivi?
Ndio tunarudi kwenye, na ndio maana hapo Yanga walikuwa, na ndio maana hapo unasikia Nation, na ndio maana hapo sasa Yanga walikuwa wanaweza kuwa yani kuyafifisha mafanikio ya Simba, na ndio utamu wa dabi.
Walikuwa wana maintain, yani wana maintain mashabiki mnazidi nani timu.
Yaani utamu wa dabi ni kwamba wewe unaweza kuwa na mafanikio lakini wewe ufui dafu mbele yangu.
Sasa ndo nini sasa kwa nini?
Sasa kwao mashabiki
Watambie wengine, tamba pande zako pande zangu au utambi.
sasa unasikia Rashid, sasa huo ndo ushabiki na huo ndo utani wa jadi.
Utani wa jadi ambao hauwezi kufa.
Yes. Hatuwezi kuwa na ambao hauwezi kufa, lakini sasa hivi sasa
Kama mtu anachukua ligi alafu anakufunga, kwa nini usifu?
kwa nini usifu? Na ndo ambacho kinalalamikiwa na mashabiki wa Simba.
Hauwezi kufa.
Yaani mashabiki wa Simba juzi ukiwasikiliza, nafikiri wapo kwenye uta play hapo kwenye
Kwamba ni ila jamani kiukweli bado si tuko nyuma sana. Yaani tuko
Hapana, hatuko nyuma kabisa. Mimi nafikiri sasa hicho ndo ambacho tutakuja kukipoteza. Na mimi nimeweza kuzungumza kwamba sasa hivi mashabiki hata kwenye mechi ya dabi kutoonekana uwanjani tena sio kwa mechi ya juzi ambayo imeahirishwa, kwa michezo mitatu minne mfululizo ni aibu. Na inaweza pia ikawa inapunguza ladha ya dabi. Yaani mashabiki kwenye mechi ya Azam na Yanga wanaenda wengi uwanjani kuliko kwenye mechi, na mashabiki wa Azam ni mashabiki
Wa upande wa
wa upande wa pili.
wa upande wa pili.
pili.
Means kwamba dabi inaweza ikafa. Means tunapoteza ile mvuto wa dabi. Kwa sababu gani? Zamani hizo hata ulikuwa hakuna hizi mbwembwe za wasemaji kwenda kwenye vijiwe, kwenda kwenye nini, kulikuwa hakuna. Lakini mechi ya Kariakoo ilikuwa ikijaza full. Yanga anapigwa 4-1 kwa Mkapa, kulikuwa kumejaa she. Kulikuwa kumejaa, hakuna hata space ya kuweka mguu. Nilikuwepo uwanjani. Lakini sasa hivi hakuna hicho kitu. Unaenda kwenye mechi mashabiki hata 15,000 hawafiki, sio?
Mtu anaenda kwenye mechi ana uhakika wa kufunga.
Dabi inakufa. Lakini mechi ya Azam mashabiki wa Azam wanatoka wapi?
Kuna ime
Ukitaka kuniambia sasa ndo utamu wa mechi uko pale kwamba mechi ya Azam mashabiki.
si ndo katika harakati za kuombeana njaa. Yani maana kama
Sasa mtu anasema ule utamu ambao anakosa kwenye timu yake bora akaupate kwa Azam.
yani iko hivi. Kwa mfano kuna kipindi tuko Mwanza. Kuna kipindi Mbao ilisumbua sana.
Yeah.
Ilikuwa Mbao inavyokutana na Simba, ule upande ambao wanakaa Mbao wanakaa Yanga. Na wanavaa mpaka jezi. Wanasapoti Mbao. Mbao inavyocheza na Yanga, ule upande ambao wanakaa Mbao wanakuwepo Simba. Sawa, wanasapoti Mbao. Kama utakumbuka ule msimu wa kwanza wa Mbao 17-18, Mbao walikuwa, ilikuwa 16-17, Mbao walikuwa wanapambana wasishuke daraja, alafu pia wana mechi ya FA nusu finali na Yanga. Walimfunga Yanga mara mbili mfululizo, weekend hii na weekend inayofuata, 1-0 1-0, alafu wakabaki ligi. Alafu mechi inayofuata walivyomfunga Yanga wakaenda kucheza finali na Simba Dodoma kwenye ile mechi ya kombe la FA. Sawa. Lakini utagundua kwamba hii Mbao nani anaipa nguvu nyuma na nini, support, mashabiki wajitokeza wengi wanashangilia, au ni upande wa pili ambao wanamuombea njaa mpinzani wao.
Mabaya.
Yeah. Kwa hata Azam ndio hivyo hivyo.
Yaani mimi sijakataa wewe kusema kwamba hizi timu haziombeani njaa. Zinaombeana njaa. Kila mmoja anataka kuwa mbabe mbele ya mwenzake. Yaani when it comes to derby, na ndio ambacho kinawaumiza sana hivi sasa Simba Sports Club.
Na Simba.
Na nafikiri Simba Sports Club kinachowatesa zaidi ni kuwa na mpanzo mmoja alafu wachezaji wengine wote pengine form ikawa down.
Chini.
Yes. Na nafikiri wakirekebisha hapo tu kidogo tunaweza tukaona jambo zuri zaidi kwenye
Na unaona hiyo ni baada ya misimu mingapi?
Mimi nafikiri viongozi wao wakiamua kufocus, na niliandika juzi kwenye Instagram page yangu kwamba ikiwa viongozi wa Simba wataamua kufocus kujenga timu, kufocus na kujenga timu, hata msimu unaofuata wanaweza kuchukua ubingwa. Wakiamua kufocus kujenga timu. Yaani kama lengo lao likiwa ni kutaka kujenga timu, hata msimu unaokuja.
Sasa
Unakumbuka msimu wa kwanza Yanga anachukua ubingwa wa ligi kuu. Msimu wa nyuma wake alikuwa kufungwa na Simba Kigoma, ambapo timu ilikuwa hovyo kabisa. Timu ilikuwa hakuna, yani hakuna mchezaji. Unanielewa? Hakuna mchezaji ambaye unaweza ukamuelewa No, ndo walikuwa wamesajiliwa.
Alikuwepo Mukoko Tonombe ndo star,
Ndo walikuwa wamesajiliwa kina Mukoko, nani mwingine yule, Tuisila Kisinda, ndo walikuwa wamesajiliwa.
Tuisila Kisinda.
Wanaenda Kigoma, wanafungwa bao moja na Tadeo Lwanga. Kama unakumbuka Mukoko ndo huyo amepewa red card
Yes.
Alipewa red card ya
baada ya kumkanyaga nafikiri John Bocco kwenye dabi.
John Bocco, na walikuwa wanatafutana kwenye dabi karibu. Kuna dabi moja alianza Bocco alimchezea rafu Mukoko akaja kulipiza Kigoma, alafu akaikosti timu yake.
Yes. Yes. Mukoko, yeah. Yeah. Sasa mimi nachozungumzia viongozi wa Young Africans pale waliamua kuacha lile lipite. Yaani waliamua kwenda kwenye ile mechi kuacha lile lipite, watengeneze timu. Na ndio walivyoanza pale kupata mafanikio ambayo sasa wanayo. Yaani waliamua sasa huu mchezo wangeweza kufocus na ule mchezo, wangeweza kufocus na ule msimu kwa sababu ulikuwa ni ndo wanaanza sasa kujitafuta. Nakumbuka alikuwa mwalimu ni nani yule, Juma Mwambusi. Alikuwa yupo na Young Africans, akatolewa, akaekwa Nabi. Kama unakumbuka vizuri. Kwenye mechi ilikuwa da hapa dhidi ya Mbeya nafikiri ndio mechi ya mwisho alikuwa anafundisha Juma Mwambusi.
Yeah.
Akaja akaingia Nabi pale nafikiri malengo ya viongozi wa Young Africans kwa wakati huo waliwaambia kwamba huu msimu bwana we are close, yani hatuna ufunga, yani hatuna kitu kingine chochote ambacho tunaweza tukakitengeneza kwenye msimu. Sasa tu focus kutafuta msimu unaofuata. Nafikiri Simba wangefanya hivyo pengine, ama wakifanya hivyo kwa sababu muda bado wanao, wanaweza kupata matokeo.
Kabisa.
Na kwa sasa taarifa zinasema kwamba wachezaji wa Simba wameruhusiwa kila mmoja, jamani, kama ni majumbani muende, tutawaita.
Turudi tukavute pumzi.
Hapo kwenye kuwaita sasa pengine anaweza kaitwa huyu. Wewe ukiona
No, si wana mikataba.
na kwani ukiona simu
Sasa ukiona mkataba ndio huwezi ukaitwa nani ukasusiwa.
ukiona kwani hizi kesi za nanilii zile
Hawezi kuachwa kienyeji. Hawezi.
Unatupwa tu vizuri.
Afu unajua Simba hawana Uswahili
unasikia? Sasa ukitaka mafanikio sio Uswahili, ukitaka mafanikio sio na jicho la aibu.
Usimchekee mtu.
Usimchekee mtu. Ukitaka mafanikio wewe go straight.
Kata mamtu. Namba mia
Mafanikio si unataka wewe.
Leo
hao wapige.
Unajua?
na kazi na Irene. Kwa unavyoona pale nani wapungue pale Simba.
Tunakuja.
Ndio tunakuja.
Huko ndo tunakuja, huko tunakuja.
Sasa mimi tena mimi nimekuwa
Leo nina kazi na wewe.
Bwana wa Tanzania kutoka mikoa yote, karibuni mtembelee maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2025. Maonyesho haya yanatoa fursa kwa Watanzania wote kujifunza kuhusu bidhaa na huduma zinazozalishwa hapa nyumbani Tanzania, sambamba na bidhaa na huduma kutoka mataifa zaidi ya 30. Maonyesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba fahari ya Tanzania. Maonyesho yataanza tarehe 28 Juni mpaka 13 Julai 25. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti ya Tantrade www.tantrade.go.tz au piga simu namba 0733 002 014, 0733 002 014 au tembelea mitandao ya kijamii ya Instagram Tantrade TZ, YouTube wanapatikana kama Tantrade Tanzania, lakini pale X wanapatikana kama Tantrade page. Kwa hiyo nenda hapo ufanye hima, uwe miongoni mwa watu ambao wanakwenda kufurahia maonyesho hayo ya kimataifa ambayo yatafanyika hapa Dar es Salaam maeneo ya Sabasaba pale kama ilivyo kawaida. Miaka mingi huwa yanafanyika pale, huwaga pananoga ikifika hii kipindi panakuwa na purukushani nyingi za kutosha zaidi sana kuhusiana na mambo tofauti tofauti.
Yeah.
Lakini usisahau wakati hayo yanaendelea, sisi pia Bongo FM tutakuwepo pale.
yeah.
Yeah, tutakuwa na banda letu.
Kwa hiyo pale kwenye Bongo Bongo Flavor tena.
Umehamia flavor tena. Jana Mirado ameniuliza kwamba role model, ligi inaisha mtachambua nini? Sasa naona wewe umeshahamia flavor.
Aha.
Sasa pale Sabasaba utakuwa flavor. Mimi nitakuwa heartbeat.
Bwana, sasa tumekubaliana utaratibu ni ule ule. Ndani ya viwanja vya Sabasaba Bongo FM tutakuwepo. Kama unahitaji huduma ya matangazo kwa maana ya PA yale ya muda mule mule ndani ya Sabasaba tutakuwa na spika zetu kila kona ya viwanja vya Sabasaba. Kwa hiyo jitahidi ufike. Ukitaka kuleta matangazo ya biashara yako kwa mfanyabiashara mdogo, tuna matangazo ya hadi shilingi 200,000 kwa siku 3. Pia ukitaka huduma ya kufanyiwa interview ili uweze kuruka live kwenye vipindi vyetu, tunakukaribisha pia. Mwisho, hata ukitaka kufanya shughuli ndogo ndogo, ukipotelewa na mtoto wako, ukipotelewa labda na pochi yako, ukipotelewa na nini, wewe fika tu kwenye banda la Bongo FM pale, utakutana na timu yetu ikitoa huduma kwa gharama nafuu kabisa. Waswahili tunasema bei sawa na bure. Sasa kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0755 64 0328, 0755 64 0328. Utakutana na watangazaji wote ambao wewe huwa unatamani kuwaona, utawakuta pale. Kama unasikiaga kioo cha bao la asubuhi tunakwambia unataka kukiona live, upige nacho picha, karibu pale uje umshuhudie live. Ukitaka kukutana na Mariam wa Migomba, sogea pale utakutana naye live. Ukitaka kukutana na Nikiza, kijana wa hovyo hovyo kabisa, unaweza ukaenda pale ukakutana naye.
Nikiza JR, kijana wa hovyo. Ila kuna muda anakuaga sawa.
Kaka, saa mbovu hiyo sasa hiyo. Yani ile saa mbovu tayari imeshafika kwenye muda. Unajua inahuaga inafika kwenye muda inagonga kabisa. Ilishashikiliaga pale pale saa 2 na dakika 7. Itafika saa 2 na dakika 7.
Itasema ukweli.
Itasema ukweli. Ndio Nikiza huyo. Kwa hiyo ukifika pale utamkuta.
Umeona clip yake ya jana akigaragara humu ndani studio.
Kama niona wakishua power sijui ni jana ni yeye na Luamba.
Anaimba Aviola. Wameishiwa power. Na Lwambano. Yaani wanachanganya nyimbo mbili, wanaimba Aviola, wameishiwa power na Aviola.
Sikumaliza ile clip kumbe ilikuwa hivyo.
Sasa Lwambano akiishiwa power, shughuli itakuwa nzito.
Afu Lwambano naye anapotea unajua.
Bora Nikiza ishiwe power.
Luambano ndio mimi nilianza kwa Luambano. Sasa Luambano anapotea.
Lwambano anaanza kuingia kwenye mfumo.
Tena kwenye dunia mpya.
Hatari kweli kweli.